Niko poa kabisa ndugu yangu, mzee wa friji bovu, ugandishagi jambo lolote ndugu yangu.
Leo nimekufuata mwenyewe na wewe na friji lako.
Yes, katika watu basi mmenifurahisha wiki hii katika lile jopo lenu la wachambuzi. Unajua kuna wachambuzi wa mama, kuna wachambuzi ambao yani mbombo tu, afu kuna wachambuzi wale ambao tukiamka tunawafuatilia. Kuna waandishi wa habari tukiamka tunawafuatilia. Sasa miongoni mwa watu ambao mmetufurahisha sana wananchi ni ndugu yangu Friji Bovu. Kuna mahojiano ulifanya pale da. Hauna baya ndugu yangu, kwa sababu watu waliongea hapa katikati, watu wanaingizwa bure, mashabiki wa klabu kubwa kama Yanga wapaswi kuingizwa bure. Tukawasikiliza, tukawa tunawaangalia. Wakati ndio wao watu ambao tukiweka viingilio 20,000, 15,000 wanaandika saizi sijui uchumi umepanda sana, mashabiki wa Yanga hawana hela, ndio maana hawajazi uwanja, viingilio bei kubwa. Lakini tumewekea bure, imekuwa ngumu. Na katika kitu ambacho ni kigumu sana, ni ngumu sana kumridhisha mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo tuliwaelewa, ni watu ambao wanachaguaga kuongea vibaya kwa Yanga. Simba wakikosea wanashauriwa, Yanga wakiteleza au ni wanafanyaga tu vibaya. Kwa hiyo ukishawaelewa watu wako upande wako negative side, unaishi nao hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tunaishi nao hivyo hivyo. Tume screenshot makala zao nyingi sana wakielezea Mamelodi. Hizo ni makala ambazo Jumapili asubuhi tukitoka kwenye ibada ya Pasaka tutakuwa tunawaambia fulani uliposti hichi, fulani uliposti hichi, mechi jana uliiona, matokeo umeyaona. Kwa hiyo nadhani ni watu ambao wamechagua kukaa upande mwingine na kuelezea ukweli upande mwingine na upande mwingine kuukandamiza.
Sawa, sasa mimi umenipa maua yangu, nimenyoosha mambo. Hebu tuambie kwa quality ya Mamelodi na quality yenu, ni mchezo ambao tunaenda kutazama namna gani? Young Africans wengi wamezungumzia sana Yanga kuliko mechi zingine ambazo ziko hapo mbele. Kuna mechi kubwa zipo nyingine nyingi, lakini Yanga amezungumzwa zaidi dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Haizungumzwi kwa bahati mbaya, inazungumzwa kwa sababu ni timu mbili heavyweight zinaenda kukutana. Young Africans akicheza finali last season ya CAF Confederation, Mamelodi Sundowns mwana finali na bingwa wa African Football League. Kwa hiyo ni timu fulani ambazo zinawakutanisha wana finali fulani hivi. Kwa hiyo nadhani ni heavyweight. Ukiangalia performance ya Mamelodi hivi karibuni, performance yetu sisi Young Africans hivi karibuni, kila mwanasoka, kila mwanamichezo anayependa mpira wa football anatamani kuiona mechi ya Yanga na sio mechi nyingine. Kwa hiyo uzuri wa mechi unaanzia kwanza kwenye rekodi za timu zote mbili. Yanga tunafanya vizuri kwa nyakati hizi, Mamelodi wako vizuri, na kwa kweli kiuhalisia mechi ni ngumu kwa sababu kwanza ni mechi ya CAF Champions League, ni mechi ambayo ina ujazo mkubwa sana. Ukisikia Yanga anacheza CAF Champions League, timu yoyote inacheza CAF Champions League, hata kama mpinzani atakuja Dar City, atakuja EF, atakuja Coastal Union, mechi itakuwa ngumu kwa sababu ilishakuwa ni mechi ya CAF. Kwa hiyo tegemea kuona mechi ngumu, lakini mwisho wa siku tunahitaji matokeo nyumbani kwetu kabla ya kwenda kule nyumbani kwao South Africa kwenye mchezo wa marejeano, tukijihakikishia zaidi kwenda katika hatua ya nusu finali.
Kwa nini unadhani hampewi nafasi na wachambuzi kwamba nafasi kubwa wanapewa Mamelodi Sundowns, lakini ninyi bado mnaonekana ni underdog, yani nyinyi mnaenda mkiwa timu ya pili?
Sasa unajua wachambuzi wamegawanyika. Kuna wachambuzi ambao wanaelezea reality, kuna wachambuzi ambao hata wakielezea kitu positive unaona kabisa wamekielezea negative. Tunaelewa Mamelodi ni timu ngumu, ndio maana mnapata authority ya kuongea, lakini sisi tunawaheshimu kwa quality yao. Wana mchezaji wao pale Marcelo Allende, sijui mnamuita midfielder wa bilioni 6 kama sikosei. Wana mchezaji wao Mokoena, wana kina Themba Zwane, kina Thapelo Maseko, goalkeeper lao la AFCON lile William, mabeki zao kina Mvala, Madiba.
Poliso
Tunaheshimu kwa wana quality kubwa, pengine ukiwa compare na wachezaji wa Young Africans ni mbingu na ardhi. Lakini sasa mwisho wa siku football inakutanisha wachezaji 11 kiwanjani wa timu A na 11 kiwanjani wa timu B. Tunaenda kupambania brand ya Young Africa. Sisi kama mashabiki na wachezaji wa 12 kiwanjani tutakuwepo katika dimba la Mkapa tukianikiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Tunaheshimu quality yao, tunamheshimu kocha wao Mokoena, sio Mokoena hata sitaki kumjua.
anaitwa Rulani Mokwena.
Tunamheshimu, ameweka rekodi kubwa sana barani Afrika, lakini sisi tutamwambia tuna kocha wetu pale Master Gamondi, ukikaa vibaya tu 5G zinaenda na wewe. Kwa hiyo wachambuzi mnaotaka kusifia zaidi ubora wa Mamelodi, msifie mpaka Jumapili ya Pasaka. Sio tu msifie tu mechi ikianza pale, mechi imeisha mnaanza kutupongeza kiukweli Yanga imebadilika nini. Mnavyowasifia mwasifie mpaka hiyo Jumapili ya Pasaka. Inshallah panapo majaliwa tunaenda kushinda huu mchezo. Sio tunashinda tu, ni 2+, magoli 2+.
Unaungana na kauli ya msemaji wenu, afisa habari wenu kwamba mna wachezaji ambao takriban 7 wanaweza wakaingia kikosi cha Mamelodi Sundowns. Na unitajia nani anatolewa nani anaingia?
Yes, nakubaliana nayo kwa asilimia 90 mpaka 99.
90.
90 mpaka 99. Kuna mchambuzi juzi bad enough nimemwona ametoka anaongea kwenye media anasema wachezaji waliokuwa benchi Mamelodi Sundowns wanapata uhakika wa kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Nilishtuka sana kwa ile kauli kwa mchambuzi mkubwa wa aina yake.
Nani huyo?
Sitaki kumtaja kidogo kwa sababu wameongea wengi, yeye ndo kidogo nimeipata klipu yake, lakini namkumbusha kwenye rate za CAF za msimu huu katika hatua ya makundi, ukiangalia mchezaji mmoja ukamwangalia wa Mamelodi na ukamwangalia wa Young Africans, ni kama sisi wa kwetu wamebiti standard.
Hauna
Ukichukua mtu kama Yao Attohoula Kouassi Yao amepewa rate ya 7.6 katika mechi za makundi, lakini mtu wa Mamelodi Sundowns Khuliso Mudau amepewa rate ya 7.0. It means Yao amemzidi karibu 0.6. Kuja kwa mtu kama Stephane Aziz Ki versus Themba Zwane. Stephane Aziz Ki amepewa rate ya 7.22, lakini Themba Zwane amepewa rate ya 6.55. Kuja tena kwa mtu kama Pacome Zouzoua amepewa rate ya 7.98, lakini huyo Marcelo mnayemuita kiungo cha bilioni 6 amepewa rate ya 7.57. It means bado Pacome aliperform kwa kiwango kikubwa kuliko nani? Kuliko Marcelo Allende.
Marcelo.
Kwa hiyo nadhani Yanga tuna wachezaji ambao ni quality, ni vile tu mjazoea kuisifia Yanga, mmechagua Mamelodi. Kuna mwingine tena kaandika Mamelodi si lolote, ni kama Azam FC kule kwao South Africa, ndio maana mashabiki wanaingia bure. Lakini hapo hapo akija kuchambua kimbinu anaielezea Mamelodi kama Barcelona. Sasa unashindwa kuelewa mbona huyu mchambuzi yuko contradicted sana. Akielezea kwenye ngo hii anaipa timu azi ndogo, akija kwenye ngo hii anaipa timu azi kubwa. Kwa hiyo nadhani hizo arguments zao walizokuwa wanazitoa zitapata majibu siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Naheshimu quality ya Mamelodi, naheshimu ubora wao barani Afrika, lakini Yanga tuna quality nzuri, tuna wachezaji wa kwenda kutoa uwiano sawa na wachezaji wa Mamelodi. Kikubwa tuangalie nini kitatokea, lakini ni mchezo ambao nadhani Gamondi ataingia akiwa na objective sana nyingi kwenye mechi kuliko kuumiliki mchezo. Anaweza akawaruhusu Mamelodi wakacheza kwenye lango letu, lakini wakacheza kwa usalama. Wakacheza lakini tukawa tunawakaba, tukipata mpira tunafanya counter attack za haraka sana. Mfano pale Mamelodi wana mtu kama Thapelo Maseko, ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye ukimfanyia high pressing ni kama unaweza ukasema ni mchezaji wa kawaida kabisa. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambayo tunaheshimu kila kitu cha Mamelodi, wametuacha by far, lakini kwa sababu mpira wa miguu unadunda na ndani ya dakika 90 lolote linatokea. Sasa kama Ivory Coast wameweza kuchukua ubingwa wa AFCON, ndugu yangu, watu mliwapa sijui Egypt, mkawapa Senegal, mkawapa Nigeria, lakini mwisho wa siku bingwa ameondoka ni Ivory Coast.
Ma Nigeria huko.
Kwa hiyo kwenye mpira jua kila kitu kinadunda. Unaweza kuwa na kikosi cha mabillions of money ukafungwa na mtu ambaye kikosi chake cha kuunga unga tu.
Yaani kwa hiyo ninyi mna kikosi cha kuunga unga.
Newcastle unaijua pale ya Uingereza.
Ndio.
Newcastle anaweza akawa ni kikosi chake kina gharama kubwa kuliko hata Arsenal. Lakini as you speak Arsenal ni yani kwenye quality ni bora kuliko wao waliosajili kwenye hela nyingi. Kwa hiyo nadhani tuheshimu mpira wa miguu kwa sababu Yanga watakuwa 11 kiwanjani, Mamelodi watakuwa 11 kiwanjani, lolote lile linaweza likatokea.
Lolote linatokea lakini ni 50 kwa 50 kwa hiyo.
Hiyo 50 kwa 50 unaijua wewe, sisi wananchi tunajuaje? Kwa Mkapa Yanga lolote linatokea kwenye nisikilize sasa, friji bovu, friji bovu, nisikilize friji bovu.
Sasa umesema lolote linatokea. Yaani lolote linatokea kwa maana kwamba hauko specific, kwa specific kwamba linatokeaje lolote. Yaani kwamba mnawachapa tatu au mnapigwa.
Usivutie minyama upande wako. Usivutie nyama upande wako. Mimi si ndio shabiki na mchezaji wa 12 kiwanjani.
Ndio.
Wewe una timu hapa Bongo?
Sina timu.
Sasa hauna timu, kwa hiyo huna authority ya kuongea kauli. Mimi naijua Yanga Afrika inavyolala, inavyoamka, na wajua wale Mamelodi siku hizi mpaka
Kwa hiyo unajua mnakolala na mnakoamkia.
admin wao siku hizi kabadilisha mpaka caption zake siku hizi za Kiswahili. Sasa sijui page yao inaendeshwa na jemedari, nashindwa hata kuelewa, lakini mwisho wa hizi tambo zote ni Jumamosi pale katika dimba la Mkapa. Hamtaamini kama mlivyo kuwa mnashangaa Yanga amequalify vipi kwenda quarter final kwenye group lenye Ahly, CR Belouizdad, ndio tutavyowashangaza hivyo hivyo kumuona Mamelodi Sundowns sio akifungwa tu, anafungwa na mpira mkubwa ndugu yangu.
Sasa ili mqualify kwenda next stage inabidi mshinde mbili au tatu, mnaweza?
Hiyo kushinda mbili au tatu umesema wewe tu. Mechi inaweza ikaisha hapa tumedraw, tukaenda kupata matokeo South Africa. Young Africans last season kwenye CAF Confederation tulikuwa tunapata matokeo kila kiwanja.
Kiduchu.
TP wamekuja tumewafunga kule, watu wamekuja tumewafunga kwao. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo inaweza ikapata matokeo nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hata matokeo yatatokea katika dimba la Mkapa hiyo Jumamosi, hata yakiwa upande wetu yasipokuwa upande wetu, bado matumaini ya Young Africans kwenda nusu finali. Usiwakatie tamaa. Watu washasema shughuli ya Yanga imeishia hapa na bado shughuli haikuishia hapa. Sasa nakwambia wewe, chunga kauli zako ndugu yangu.
Unamsema mzee wangu wewe. Unamsema mzee wangu wewe.
Mzee wako nani tena ndugu yangu?
Mzee wa Jambia.
Sasa kama ni mzee wa jambia, sisi tunaongea football.
Kazi yenu ilishia hapo.
Kama unaongelea majambia ndugu yangu, mimi siwezi nikaelewa.
Mchambuzi gani ambaye utamani kumuona kwenye mechi yenu? Wachambuzi gani ambao utaki waje kabisa?
Sitamani kumuona.
Au kama wamedemoralize sana nini?
Wachambuzi ambao siwataki kwenye mechi ya Yanga. Jemedari hata getini asifike.
Kazumari.
Yaani hata getini asifiki. Sasa kuna yule scandal.
Mtipa.
Sasa yule anashindwaga kuelewa yule ni chawa, ni mchambuzi. Yaani mchambuzi ambaye nisiendelee kuwataja sana, utanigombanisha na
Skanda. Mzee wa football economy.
Mzee wa EF.
Mzee wa Yefu. Sasa mzee wa Yefu utaki aje kwenye mechi yako wakati anawapa njia.
Friji bovu, friji bovu.
Anawapa njia kabisa ya kiuchumi.
Friji bovu, interview imeisha ndugu yangu, unanigombanisha wachambuzi.
Na nani mwingine? Na nani mwingine? Maana ndio hao wawili tu. Ah.
Utakuta kwenye peji yangu nimewaposti hawa.
We waweke bwana hapa, si wamekukera.
In short, mechi ni ya Yanga. Kama wewe sio Yanga, kama ni mwanahabari njoo chukua habari.
Mimi
Ila sasa wewe njoo, wiki hii umefanya kazi nzuri, wewe njoo.
nije?
Wiki hii umefanya kazi nzuri sana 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 sana. Pengine katika wachambuzi ambao wanaweza wakawa man of the match kwa upande wa Yanga Afrika wiki hii, wewe Friji Bovu unaweza ukawa man of the match. Wewe njoo, wewe njoo. Tena wewe hatukuweki kule kwenye interest ya free. Wewe unakuja kukaa Royal au unakaa VVIP. Yaani hiyo haipingwi.
Kuna watu wanasema eti mmenunua, ni kweli? Mmenunua mimi nye?
Tunakununuaje? Yaani wewe umeamka kwa akili yako, umetoka huko ulipo, umekuja Jangwani kwenye hamasa ya Yanga, unatoka hapo unaenda kwenye hamasa ya Madunduka iliyokwama, lakini watu wanaona wewe umenunuliwa. Unanunuliwaje? Sasa umekuwa unanunuliwa kwa vipande, ndugu yangu, umekuwa Yuda tena. Wewe hujanunuliwa, ile unafanya kazi yako. Umeelewa, umejua kutofautisha chuki na choyo na uhalisia. Umeamua kuweka chuki na choyo pembeni, ukaamua kutupa maua yetu kwa sababu unaona kuna kitu fulani tumefaulu kwa kiwango chake. Kwa hiyo nadhani wewe umetoa ule unafiki ukaamua kuishi kwenye maisha yako ya uhalisia. Unajua kuna watu wanaelezea unafiki afu kuna watu wanaelezea uhalisia. Friji bovu, friji kuna muda likigandisha vizuri unakuwa mtu.
Kwa hiyo niishi humo.
Alafu kuna muda sasa ukianza mambo yako yale kukompea compare makocha, sijui bara Benchikha ni bora kuliko nani, pale ndio unakosea. Lakini sikuhukumu kwa sababu najua kuna muda huyu kabla hajaingia studio kuna mitaa pale Kawe naijua, akipita tu ile mitaa likija friji ni kama aligandisha.